Zipu. Leo unakuta baadhi ya wazee zipu hazifungi. Na hakikisha kama ni mdada unanisikiliza, sketi inakaa kiunoni mpaka ile nguo yako ya ndani ibane kiuno kabisa. Acha kushushashusha ovyo nguo za ndani vichochoroni. Mtakuja kuliwa na nyoka, make zinaa hainaga adabu. Unakuta mtu angalii mahali pa kujamiana. Maadamu dhambi imekolea, wananyonyana ndimi hata kwenye michongoma, wananyonyana ndimi hata kwenye miarobaini. Mtakuja kugongwa na nyoka. Ale, chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Unakuta kadada kamekuwa kabaridi, kamebana, sema kametulia, akaangalia tani kwamba kuna nini, kapo tu kana sie. Ndio maana wengine waambiaga hivi, dhambi huwa tunaishinda kwa kukimbia. Dhambi huwa hatukemei. Acha kukemea dhambi. Washirika wangu baadhi wako hapa nanielewa. Nimeshawa seti akili. Wewe unakuta kijana wa kiume mapepo amekaa kama 18 kwenye kiuno, kila kikono unakuta suruali inaanza kudunda nyati. Ti, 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 baadaye anajibana namna hii. Siku moja nimekaa sehemu nikamwona kijana mmoja kule nyuma anatembea. Nikaona suruali yenyewe inasema nipishe. Hai! Nikaona eh? Sasa suruali inasema nipishe. Nikasema hivi naota au unafikiri kwa nani kuna tembea suruali inasema nipishe? Najua umeshanielewa. Yaani suruali inasema nipishe yenyewe. Maana yake kile ndicho kilichojaa kwenye akili. Kile ndicho kilichojaa kwenye moyo, nipishe. Nikasema huyu anajiandaa kwenda loji au huyu atakuwa anajiandaa kwenda loji huyu. Apunga kwa wake wani, sema amina. Hebu sema ndio. Hale. Yesu akasema kwenye ile Injili ya Marko, Marko ile sura 8 mstari wa 38, Yesu akasema hivi, mtu yule atakaye nionea haya mimi na maneno yangu katika kizazi hiki cha dhambi na uzinzi, nami nitamwonea haya mbele ya babangu wa mbinguni. Makofi kwa Yawe, haleluya. Lakini kwenye Mathayo ile sura ya 10 mstari wa 33, Yesu akaja akasema tena, atakayenikana mbele za watu nami nitamkana mbele ya babangu wa mbinguni. Haleluya, haleluya, haleluya. Makofi kwa Yawe, sema amina. Mbinguni lazima uende. Mwambie nako mbinguni lazima uende. Hebu sema amina. Hebu sema tena ndio. Makofi kwa Yawe, haleluya. Wewe unafikiri kwa nini tunazeeka haraka? Unafikiri kwa nini tunakufa haraka? Dhambi inatutafuna. Ya unakuta mtu ameshika spidi kwenda uzeeni. Sababu dhambi unavyozidi kuitafuna ndivyo unavyozidi kuzeeka. Mpe Bwana makofi, sema amina. Jamani, naongea yapo hayapo. Yaani unakuta kijana zidi kusinyaa taratibu. Alafu juzi nimekaa wakati Mungu ananileta hapa, akasema si vijana tu, mpaka wako wazee ambao wamekosa adabu. Yaani umri umekwenda lakini bado anataka kuvifosi vile viungo. Haujanielewa ninachosema? Mpe Bwana yaani anataka fosi vile viungo aende kuvitumikisha. Mpe Bwana makofi ya shangwe, sema amina kwa gonga na jina kuambia na kuingia. Haleluya. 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 Kwenye waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana ile sura ya 2 kuanzia mstari wa 14 15 kuendelea, anasema nawapenda wazee kwa sababu wanamjua yule, lakini nawapenda vijana kwa sababu wanazo nguvu na wanalo neno na wamemshinda yule mwovu. Makofi kwa Yawe, hale. Ninawapenda vijana kwa hizo nguvu ulizonazo za ujana, sio za kuzitumia kwenda kuzini, sio za kuzitumia kwenda kufanya usherati, ni nguvu za kumtumikia Mungu wa mbinguni. Makofi kwa Yawe, haleluya. Hebu sema amina. Hebu sema amen. Unakuta kijana sasa hivi akimtongoza binti, binti akikataa, mpaka anatengeneza naye uadui, hataki kumsalimia kabisa, hataki. Yaani amenikataa mimi mpaka na hapa ananikataa. Sikiliza, wakati mwingine ukimtongoza binti akikataa, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Huwezi kujua Mungu amekuepushia nini. Acha kujuta, anza kumshukuru Bwana. Hujanielewa ninachosema? Mpe Bwana makofi, sema amen. Leo umempiga mistari binti, ile kuchomoa gia, amechomoa ile mistari yako ufundi, unaanza kujuta, unaanza kumchukia kabisa. Sijawahi kukataliwa hata siku moja. Huyo msichana nikataa mimi kweli? Mimi ndo kukataliwa? Mungu anakuepusha. Kunaweza ukawa kuna sisimizi pale. Makofi. Kunaweza ukawa kuna sisimizi. Umekaa mahali pabaya, maana dhambi imekaa mahali pabaya, mahali penye mtego ambapo hapakwepeki isipokuwa ukiwa na Yesu naweza kukwepa.
Makofi kwa Yawe, sema amina. Hai. Unajua dhambi ina tabia fulani hivi. Wacha nimalizie hivi. Dhambi ina tabia fulani. Kwanza ukiionja mara moja inakuconvince. Yaani inakuwa kama tamu, ina ladha hivi. Ndio maana wengi wengine utasikia akikutana akiumizwa anakimbilia kwenda kutonga dhambi. Anasema naenda kupunguza mawazo. Mimi nakwambia hivi, uendi kupunguza mawazo wala nini? Unaenda kuongeza maumivu mara saba. Sababu kitakachotokea hapo kwenye kupunguza stress kwa ajili ya kwenda kukumbatiana na Juma, kwa ajili ya kwenda kukumbatiana na kitu, unakwenda kubeba maumivu. Sababu ulienda kichwa kichwa, siku atakapokuacha utapasuka, moyo utavuja kama damu. Au hujanielewa kile ninachosema? Makofi kwa Yawe, sema amen. We, mimi kama ningekuwa mimi binti nikimpiga mistari kikataa, ninamshukuru Mungu wa mbinguni. Sababu nisingejua, siwezi kujua ambayo ningekutana nayo. Pewa na makofi, sema amina. Ongeza makofi kwa Yawe tena. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Sikiliza, sikiliza mwana wa Mungu. Maisha ya mwanadamu ni kama ua. Naomba ukitoka hapa nenda ukaliangalie ua. Na unasikiza kule, ukitoka hapa nenda ukaliangalie ua. Ua linachanua, linakuwa, linachanua. Likisha chanua, baadaye linanyauka. Likisha nyauka, linakatika, linadondoka. Ndio biashara maisha. Ndivyo alivyo maisha mwanadamu. Ndivyo alivyo maisha mwanadamu ambaye ameumbwa na Mungu, ambaye ameumbwa kwa mfano na sura ya Bwana, kwamba maisha yetu ni kama ua. Leo tupo, kesho hatupo. Makofi kwa Yawe, sema amina. Haleluya. Na ndio maana unakuta ikifika wakati wengine huo wanadondoka hata kabla hajaumwa, wanadondoka. Wanakuambia alidondoka ghafla. Lakini nikuletea habari njema kwamba sijaja kukuhukumu, bali nimekuja kukutoa kwenye njia, kwamba mwenzangu umepotea, njoo kwenye njia hii. Hii njia ndio ina salama. Maana Biblia inasema njia ile inayoenda upotevuni ni nyembamba, na watu walioko kule ni wengi, na ile njia imesongamana, na ile njia ambayo inakwenda upotevuni ni pana, vile vile nayo vile vile imejaza watu. Makofi kwa Yawe, haleluya. Ni bora uingie kwenye njia nyembamba, lakini nakwenda katika uzima milele. Makofi kwa Yawe, sema amen. Hebu sema tena amina. Hale. Paulo anasema sitaionea haya injili, kwa hiyo uhitaji kuogopa. Hebu sema amina. Mungu awabariki sana ambao mlikuwa ng'ambo, ambao mmekaa pale bodaboda zangu na mafundi pale chini. Mungu awabariki sana. Hii ndilo neno ambalo Bwana alinituma tuje tuzungumze jioni leo. Hebu sema amen.